Eh? Sasa si tumetengeneza maji, tuna mradi wa maji hapa, alafu utaniambia na jina lako na mimi nitakwambia jina lako. Mimi naitwa Kalli, mkuu wa wilaya ya Kigoma. Nimekuwa nikiona baskeli kama hivi, maji wa vijana wanapitisha maji. Tena mlivyo wataalamu, maji yenu mnaweka kwenye madumu meupe, alafu mkipita mnanadi maji na watu wananunua maji. Sasa najiuliza, sisi hapa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi na wewe, au sio? Ameleta fedha kujenga miradi ya maji, na hapa kuna mamlaka ya maji inaitwa KUWASA hapa mjini Kigoma, na kule kijijini Mkongoro ni RUWASA. Tuna miradi mingi tu ya maji, na maji yanatoka, mtu akifungulia maji namna hii, hata ya kuoga anafungulia, lakini bado kuna wananchi, wewe ukiwepo, wanasema haya maji mnaotembeza ni matamu. Sasa leo nimepata fursa, wewe muhusika unaoyachukua kule na kule, yana tofauti gani maji haya na hayo ambayo ni ya bomba ukifungulia unayapata? Jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Steve Josephat Marekani.
Naam.
Haya maji ya visima haya, kwanza moja ni maji ambayo yamevundwa mwamba.
Ehe.
Unaona ladha yake tofauti kabisa na ya bomba. Kwa ndicho watu wanachowapendea kwa sababu ya bomba yanakaa vile wagadudu kuna na haya nayo yako free.
Kwa hiyo maji haya yana tofauti kubwa na ile, kwa sababu yanatoka kwenye miamba na yani kwa lugha nyingine yana uhakika, hayana vijidudu, ni masafi, yana utulivu. Hata mimi mwenyewe kumbe naweza nikawa naagiza dumu moja moja kila siku badala ya yale yanayotoka kwenye bomba. Hebu nishawishi bwana leo na mimi niwe nakutangazia soko kule, watu jamani, haya maji ni katika maji bora. Hebu nishawishi bwana mdogo wangu.
Kwa sababu haya maji hadi sisi tukateka tayari yalishapimwa ya kwenye viwango, ndio maana sisi wenyewe tunaanadi kwa kwamba maji yako vizuri. Unaona bana, na wateja tu wanunua pasipokuwa na wasiwasi.
Dumu moja shilingi ngapi? Dumu moja shilingi 700. Na maji haya watu wanasema ni maji barabara, hayana chumvi, hayana vijidudu, ni masafi.
Ni maji yako
Hata usafi wewe unavyoyatunza unayatunza vizuri sana. Sasa kwa nini siku moja tusiungane mimi na wewe, ukanionyeshe kule ambako unachotea, tuboreshe pale, kwa lugha nyingine tuhakikishe tunatengeneza kisima ambacho kinakwenda kwenye huo mwamba unaousema, ili tuyavute kwa kutumia mitambo, basi wananchi waweze kutumia hayo maji bora na salama, badala ya wewe kuzunguka siku nzima kuwauzia watu. Unatumia muda mrefu na unawapata watu wachache, wakati sisi tukiweka mashine maji yanawafikia kwa watu. Kwa nini tusiungane mimi na wewe siku moja tuende kwenye maeneo ambayo unachotea maji?
Samahani kidogo, yaani kwa mfano labda kuweka mashine kwa kugawia watu. Unajua sisi wateka maji baadhi tuna watu wengine ambao tunaishi kupitia hii kazi. Kwa hiyo tunaenda kuchukua maji kule, tunachota mitaani, tunauza ili tunapata angalau chochote. Unaona bana. Kwa hiyo itakapokuwa hivyo sasa hivi biashara ya maji itakuwa imekufa.
Kwa hiyo usinionyeshe kule ili tusiende kuweka mtambo, au sio? Ibaki hivi hivi.
Baki.
Na wewe una umri gani sasa hivi?
Yaani mimi na miaka 20.
29. Na haya maji kila siku unauza, wewe unauza ndoo ngapi hizi za lita 20 20? Bwana mzima
Hapa bana, hapa unaweza kupata shilingi 7,000.
kwa siku.
7.
Kwa sababu ndoo moja umesema ni shilingi 700.
7.
Kwa hiyo na hizi ndoo ziko ngapi?
Na hizi ndio hapa niko nazo 4 hapa, nimebaki nazo 4, nimesha
Haya, mimi kwa mapenzi makubwa mkurugenzi, kwa mapenzi makubwa huyu kijana nani jina? Huyu kijana anaitwa Steve. Kwa kweli mara nyingi nimekuwa nikimuona ana basket. Yaani ni moja kati ya vijana wanaonishawishi kuona kwamba kumbe ukiamua kulala kutokutafuta fedha ni wewe mwenyewe. Lakini huyu ameamua kutafuta fedha, analisha familia, unavyomuona ana mke, anatunza na ndugu wengine. Kwa kutumia hii biashara anakwenda kuchukua maji, anakuja kuuza. Ndoo moja shilingi 700. Hajakata tamaa na kwa siku anarudia mara kadhaa mara kadhaa. Sasa kwa upendo huu huu ambao ameamua kujitoa, Kumbe wako vijana, badala ya kukaa kwenye vijiwe, nendeni mkafanye kazi. Kazi kama hii, mnachukua maji mahali, mnakwenda mnauza, na watu wanayapenda haya maji. Sio kwamba anaanza kunadi, watu wenyewe wanayataka haya maji, wanayafurahia, wanasema ni maji yana ladha nzuri, maji ni matamu. Kwa hiyo wanaona haya maji wakipewa, kwa kweli ni maji barabara. Mimi nimefurahi sana, na leo kwa kufurahi kwangu kuna ndoo hapa ziko 4. Mimi nataka ukimpata mama anayependa maji haya, ana umri wa miaka kuanzia 70, mama au bibi wewe unamwita, nenda kampe dumu moja, mwambie mkuu wa wilaya ya Kigoma amenunua haya maji, mama, nimekuja kukupa.
Mama.
Kama unamfahamu haumfahamu, lakini kupitia mimi kijana wako nimeamua kukupa haya maji kwa sababu umekuwa ukinunua, leo ameamua kununulia mmoja tu, lakini nakupa shilingi 4,000 hizi hapa, ukae nazo za kwako.
Asante sana.
Sawa bwana, za kwako mwenyewe.
Asante sana. Asante sana.
Kamtaji kanaanza kabla hata hujauza huko.
Hapa bwana. Hapa bwana, asante sana.
Kwa hiyo Mungu akutunze.
Asante. Shukrani sana.
Pambana
Haya.
Pambana sana.
na hongera sana,
Asante sana.
Pambana.
hongera sana.
Haya.
Pambana na ngoja nikupe na namba yangu ya simu. Siku nyingine unaweza ukanitafuta ukasema naenda kumtafuta kakangu DC. Sawa? Haya. Namba yangu hiyo ya simu.
Unaweza ukaenda mdogo mdogo, mara umenunua pikipiki unasombea maji.
Kwa unanitafuta hivi hivi, alafu tunakutana. Sawa rafiki yangu?
Sawa kabisa.
Haya, Mungu akutunze.
Kwa hiyo niende nayo.
Nenda nayo ya kwako hizo namba zangu za simu hapo. Mungu akubariki.
Asanteni sana jamani.
Haya haya basi, kila la heri.
Hamna shida.
Haya. Kwa hiyo Malile. Marhaba, mkurugenzi yuko hapa. Huyu kijana bwana anafanya biashara ya chakula, yuko vizuri. Ana kijiwe chake na chakula ni kizuri. Mtaalamu na ametengeneza filamu moja inaitwa Mjomba Mtoto.
Ni eneo linalokaa rafiki yangu. Mungu tu ndo anajua.
Sasa kwa nini ukae huko bwana? Bwana.